Aucho.
Mambo vipi kwanza? Uko vizuri?
Umeshafika Mwanza ndugu yangu.
Mimi rais wa heke wote Tanzania kwenye majambo kama haya. Mimi unikosi. Na sasa tunaonaga hata kule nikiwa Dar es Salaam kule mapema tunakuaga Benjamin Mkapa ama Chamanzi ama kule KMC. Sasa goma lipo huku kwa watani zangu kwa Wasukuma huku ambao unaona leo ni Damaro Day. Tumemleta mtoto nyumbani, uwanja wa nyumbani, Homeboys.
Fupi Damaro pia ni mtani wako.
Yes, ndio maana nikasema haina haja ya kufika saa 7, haina haja ya kufika tena hapa kidogo tulikuwa tunatembea polepole tu njiani, lakini vinginevyo saa 12 tungekuwepo hapa, na tumekuja mapema mapema huku ili tufanye sherehe yetu vizuri kwamba ni Damaro Day. Tutaenda mpaka kwake hapo Misungwi, tutaenda mpaka hapo nani hapo, tutaenda mpaka kote huko Nzega, kote tutaenda, tutatembea tembea. Hiyo ndo mitaa ya Damaro hiyo.
Mzee Aucho, leo sijakuona na wifi bwana.
Wifi? Unajua sana huku Mwanza ni mbali kidogo. Kwa hiyo yule unajua ni wa pale pale Dodoma, yule wa pale pale Dodoma. Unajua kumsafirisha wifi yako kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, ufanye shughuli huko, kula peke yake tu nauli ya kutoka Iringa mpaka nani? Mpaka Dar es Salaam. Kula tu peke yake kwenda na kurudi. Tena hiyo inaweza kawa ndogo. Kwa hiyo nikamwambia pumzika kwanza, I'm coming to Dodoma kwa sababu kuna Dodoma Jiji tutakwenda kucheza nao pale. Utamwona siku hiyo. Ila huku nimekuja kivyangu vyangu eke peke peke Damaro Day kama unaona tuna nesa nesa, tuna bang bang, tuna hang hang.
Watu wanaenda kasi bwana, usifanye masiara.
Wanaenda kazi kufanya nini kwanza? Watoto wa Mudi washapagawa, wana washapagawa, wanaenda kazi kufanya nini kwanza?
Kudai haki yao.
Kwanza nimekuja kwenye uwanja wa sasa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza. Hapa mtoto wa Mudi nakumbuka kwenye mechi aliyokutana na Pamba Jiji, mwisho wa siku pia sare kijola. Kwa hiyo sasa ukiwaangalia watoto wa Mudi nataka tuje tuwaonyeshe jinsi watu wanavyochukua pointi tatu. Ambazo sio za kusema kwamba unataka upeo pointi tatu za mezani. Kama unavyoona sasa hivi sijaelewa wanataka kwenda kasi kwenda kufanya nini?
Kudai haki kwa Damaro kwamba sio Mtanzania.
Haki ipi wanaitaka watoto sio Mtanzania. Haya, wakaanze kwa Singida kule, kwa sababu kabla hajaja Yanga alikuwa Singida kule. Alafu sasa akisema Damaro sio Mtanzania, ina maana hata jeshi la uhamiaji inaonekana lifanyi kazi. Wewe mtu kacheza michezo mechi kibao kule akiwa Singida kule, kumbe sio Mtanzania, ina maana jeshi la uhamiaji alifanyi kazi. Sasa kule alikuwa Mtanzania, huku sio Mtanzania. Sasa akaanza kudai pointi kule, afu aje huku. Wala watoto washapagawa, wameangalia kabisa vile vikao viwili vilivyofanyika pale makao makuu, wameona kabisa zile sare tatu. Sisi kama wana Yanga, ndio maana benchi la ufundi likaamua kufanya kile kikao kwamba sasa sare sasa basi, kupoteza hata point tatu au moja sasa basi, sasa ni kwenda kuwapunyua tu. Kama unavyoona tumempunyua punyua yule nani yule Tanzania Prisons mjela jela, tumempa mingumi ya kufa mtu pale. Sasa mtoto Mudi kila kitazama naona ubingwa anautaka, mwisho wa siku sasa ubingwa ataukosa hapa hapa. Sasa ubingwa anaufanyaje?
Pamba sio wepesi, mtani wako aliacha alama.
Nimekwambia Pamba inategemeana akacheza na nani, anakwenda kukutana na wachezaji kule. Kwa watoto Mudi alikutana na wachakalikaji. Unajua katika usajili wa wachezaji, unajua kuna wachakalikaji na wachezaji. Sasa yule Pamba Jiji alikutana na watoto wa Mudi wachakalikaji. Wewe ukitaka ujue wachakalikaji, haya angalia juzi walivyolozoka kule nani kule wapi kule Chamanzi kule. Wanamlalamikia mwamuzi. Mwamuzi ndio alomwambia yule nani yule Mwalimu Selemani Mwalimu hapo Naza alikuwa anaokoa mapela, anapopoa mapela ndio alikuwa anamwambia hivyo. Mwisho wa siku anadai. Na ile mechi kama wangeshinda usingesikia habari ya nani ya Arajiga. Hivi na wauliza watoto Mudi kwanza anavyolalamika kwamba anataka kile kipenati. Kwa mfano sasa ile mechi waliocheza kwa Mkapa kule alichezesha Arajiga kule. Kafa. Wanasema hawana bahati na Arajiga. Hivi kati alokupunyua na yule utoa naye sare, una bahati naye yupi? Yule nani refa aliochezesha kwa Mkapa kule, walinywesha Azam Energy mbili, walikula vidude viwili pale. Sasa huyo hawana bahati naye. Arajiga na bahati naye ametoa naye sare. Kwanza akisema wanataka ile penati, huyu mbona nani huyu nani? Idi Nado. Mbona dai zile offside? Offside 10 zimezuiliwa zote mpaka yule nani Ibenge akaamua kumtoa. Alafu za ndani nimesikia Ibenge na kadi ya watoto wa Mudi ya wanachama kwa sababu alivyokuwa anapelekewa pumzi ya moto na yule Idi Nado yule. Pana pale walikuwa wanampelekea pumzi wako wawili pale. Kuna Idi Nado na Faisal. Baada ya kuona Ibenge wale watoto wanapelekewa moto na Idi Nado, maana muda wote offside, muda wote offside 10, mbona Idi Nado alalamike pale? Ndio Ibenge akaona hawa atakuja kufa kama kwa Mkapa. Ndio akaamua kumtoa Idi Nado, akaamua kumtoa Faisal. Kidogo watoto wa Mudi kidogo wakaanza kuhema hema. Vinginevyo walikuwa wanakufa. Kwa hiyo hawa watoto wa Mudi waambia asijizime data. Kwa hiyo usitupigie kelele. Hao washachungulia ubingwa tena ukosa. Kwa hiyo nini wanataka? Wanataka pointi za Damaro. Hivi wanaume wanapoonaga wanatoka jasho, wanakunja mpaka vinjunga kutaka pointi tatu uwanjani. Jasho linatoka, ukachukua pointi ya Yanga sio pointi tatu hata moja, ikikatwa na ligi yenyewe inakufa hapa hapa. Sasa yala mna Pamba Jiji leo nataka nimuonyeshe mtoto wa Mudi.
Kwa hiyo mna leo ngapi?
Yule nilimpa ngapi? Yule nilimpa tatu tatu mzuka kule. Ila la nne lile likakataliwa. Sasa mimi nataka niongeze pale kwenye nne pale ambapo lilikataliwa ile ikawa tatu, nataka niongeze ziwe tano. Nataka nisimike leo jijini Mwanza mnara hapa wa 5G huo unapepea namna hii. Uwezo tunao, sababu tunazo sisi, tunaambiwa katika mechi hizi za lala salama buriani hizi kuelekea kuhitimisha ligi kuu Tanzania bara 25 26. Tunataka kila tunayekutana naye anaacha ndala na yule anaacha ndala Pamba Jiji. Alimuona mtoto wa Mudi, mtoto wa Mudi mchakalikaji, ana timu anachakalikaji na anadai penalti. Ukimwona Mpaka ukiona mpaka timu linadai vipenati, ujue humu hamna timu humu nadai vipenati. Tupia ndo goli likataliwe. Mbona sisi tulifunga Dodoma kule goli likataliwa? Uliona tulienda kokota, hawaambieni waende kasi na wakienda kasi bana AFCON inakuja kuchezeka hapa haichezeki ngo. Tuambie watoto wa Mudi, waambieni wacheze mpira wapate point 3 muhimu. Na sio unaambia mtoto wa Mudi kazoea vya kunyonga vya kuchinja viwezi. Mimi rais wa heke wote Tanzania na bang bang tu kama hivi.